Nitawatenda vibaya sana. Tulikuwa matekani Babeli sababu ya kutotunza sabato ya Bwana, tukawa chini ya kifungo, na tena tutaki kuwa mateka kamwe. Tukawa chini ya kifungo, na tena tutaki kuwa mateka kamwe. Ondokeni malango ya Yerusalemu, maana nitawatenda vibaya sana. Tulikuwa matekani Babeli sababu ya kutotunza sabato ya Bwana, tukawa chini ya kifungo, na tena tutaki kuwa mateka kamwe. Tukawa chini ya kifungo, na tena tutaki kuwa mateka kamwe. Enda mbali nasi, msiingie hapa, mnaongoza na kununua siku ya saba. Enda mbali nasi, msitutie unajisi tena kamwe. Enda mbali nasi, msiingie hapa, mnaongoza na kununua siku ya saba. Enda mbali nasi, msitutie unajisi tena kamwe. Kuna wengi hawatunzi sabato, wanayafanya mambo yanayowapendeza. Ghadhabu ya Bwana itawaka sana juu ya walioasi wenye mioyo migumu. Hawana nafasi kwa Bwana, hatima yao ni kusaga meno. Hawana nafasi kwa Bwana, hatima yao ni kusaga meno. Kuna wengi hawatunzi sabato, wanayafanya mambo yanayowapendeza. Ghadhabu ya Bwana itawaka sana juu ya walioasi wenye mioyo migumu. Hawana nafasi kwa Bwana, hatima yao ni kusaga meno. Hawana nafasi kwa Bwana, hatima yao ni kusaga meno. Enda mbali nami, mimi siwajui, mliokataa kushika sabato zangu mkadharau. Bwana atawaambia siwajui kamwe. Enda mbali nami, mimi siwajui, mliokataa kushika sabato zangu mkadharau. Bwana atawaambia siwajui kamwe. Enda mbali nami, mimi siwajui, mliokataa kushika sabato zangu mkadharau. Bwana atawaambia siwajui kamwe. Enda mbali nami, mimi siwajui, mliokataa kushika sabato zangu mkadharau. Bwana atawaambia siwajui kamwe. Enda mbali nami, mimi siwajui, mliokataa kushika sabato zangu mkadharau. Bwana atawaambia siwajui kamwe. Enda mbali nami, mimi siwajui, mliokataa kushika sabato zangu mkadharau. Bwana atawaambia siwajui kamwe.
Wapendwa ndugu zangu katika imani na wale ambao hawajaweza kupata imani hii, nataka niweze kuwasalimia masaa haya. Amani ya Bwana iweze kuwa pamoja nanyi. Tunawakaribisha kwenye studio hii ya BND TV ambayo inawaletea mafundisho mbalimbali na nyimbo nzuri za kumtukuza Mungu, na ninawaomba muendelee kufuatilia hivyo na mtaweza kubarikiwa sana na huduma yetu. Mahali popote mlipo duniani tunawakaribisheni. Kuna wale ambao wako katika nchi za Uarabuni, kuna wengine wako katika nchi za Europa, Marekani, Kenya, Kongo, Burundi na mahali popote ulipo unapotufuatilia, tunakukaribisha kwenye somo fupi ambao tutaweza kuwa nalo, ambalo linazungumzia uungu wa Yesu. Uungu wa Yesu umesubua watu duniani nzima, na mijadala ambayo inaendelea katika ulimwengu inajadili kuhusu uungu wa Yesu.
Watu wako na magurupu mengi sana ya WhatsApp, magurupu mengi sana ya Facebook na mitandao mingi ambaye tunashuhudia. Unapata ya kwamba watu wamekuwa wakijadili kuhusu uungu wa Yesu. Na leo tunataka tuweze kuangazia vitabu viwili ambavyo vimebeba watu wengi ama wafuasi wengi katika ulimwengu. Cha kwanza kikiwa ni Biblia ambacho tunasema ni kitabu mama, ni kitabu mama wa vitabu, na kitabu kingine hapa kinaitwa Qur'ani. Hiki kitabu kinaitwa Qur'ani, kuna watu wanaogopa kukikamata kwa mikono yao wakiwa wanahofia, maana kuna Waislamu wengi ambao pengine wanakuwa na jaziba, wakikuona na Qur'ani wanaona kama haifai kusomwa na mtu mwingine isipokuwa Waislamu peke yao. Basi tutaweza kuitumia tukiwa na mwenzangu hapa anaitwa Onyango. Na Onyango nafikiri watu wengi wanamfahamu katika ulimwengu, maana amekuwa akishughulika haswa na kuwahubiria Waislamu na mnampata kwenye mitandao. Kwa hivyo Onyango, naomba uwasalimie wasikilizaji alafu tuweze kuendelea.
Ujambo mtazamaji, na karibu katika kipindi cha jioni ya leo. Natumai utabarikiwa na Mungu awe pamoja nawe. Asante.
Asante sana. Kwa hivyo wapendwa, huyu Yesu anajadiliwa sana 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 kuliko wengine wamewahi kuishi duniani. Duniani kulikuwa na manabii wengine akina Isaya, akina Yeremia, akina Malaki na akina Yohana Mbatizaji na wengine, lakini hautapata watu wakiwa na mjadala kuwahusu wale manabii. Wanawakubalia, lakini tunapofika kwa Yesu basi hali inakuwa tete, hali inakuwa ni ingine tofauti, kwa sababu wengine wanamuona Yesu kama mwanadamu, wengine wanamuona Yesu akiwa na uungu, yani zaidi ya mwanadamu. Na siku ya leo tunataka kila mmoja afunge kinywa yake, kinywa chake. Wewe ufunge kinywa chako na uweze kusikiliza maneno yanayotoka kwenye vitabu. Kwanza kabisa nataka niwapee historia fupi kuhusu kitabu kinaitwa Qur'ani. Historia fupi kuhusu Qur'ani, nataka niwaagizie kwamba hii Qur'ani imekuja juzi ama imeandikwa juzi baada ya kuwa Biblia imekamilika kuandikwa. Kwa hivyo leo tunapoitumia Qur'ani, tunatumia Qur'ani ambayo imeandikwa juzi, sio kitabu ambacho kinaweza kuwa ni cha zamani kama vile Biblia. Na ndio naona na ninarudia tena, na haya maneno huwa nayasema sana, ya kwamba hapa ndani utapata jina Biblia, lakini hapa hautapata jina Qur'ani. Na ndivyo mimi huwa nashangaa sana na Waislamu ambao wanasema maneno yaliyo ndani ya Qur'ani ati watolee ndani ya Biblia. Hiyo jambo haliwezekani, kwa sababu hii Qur'ani imepata Biblia imeandikwa. Unaona eh? Sasa watu ambao wanafaa kuwauliza ni Wakristo, wanafaa kuwauliza Waislamu maneno yaliyo ndani ya Qur'ani wayatoe ndani ya Biblia. Kwa hivyo Qur'ani inaweza ikawa na maneno kadhaa wa kadhaa yaliyo ndani ya Biblia kwa sababu imeipata Biblia. Na nataka niweze kusoma andiko moja hapa katika hii Qur'ani. Hii Qur'ani katika sura ya 29:47 huwa tunaisoma sana, na nataka ni tena tuisome kwa ajili ya kujenga hoja yetu, alafu ndio tuweze kuingia katika mada yetu ya siku ya leo. Ukumbuke mada yetu ya siku ya leo inazungumzia uungu wa Yesu, na nataka niweze kusoma andiko hili ambalo linasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, na basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Kile ambacho nikimefanya nisome andiko hili ni ya kwamba hiki kitabu kinakubali kuna kitabu kinaitwa Biblia. Ingawa kuna watu ambao leo wanakataa Biblia kwa sababu sio Wakristo wala sio Waislamu, basi wale ni watu ambao tunafaa tuwaambie watafute dini yao, lakini Waislamu wanajua kuna kitabu kinaitwa Biblia. Onyango.
Naam.
Na kwa sababu Waislamu wanajua kuna kitabu kinaitwa Biblia, lazima tuweze kuangazia Biblia sana, kwa sababu Biblia imetangulia Qur'ani. Alafu katika kipengele kidogo sana tunaweza tukaangazia kwenye Qur'ani katika vitu vichache tu.
Naam.
Tukija katika mada ya kuwa Yesu ana uungu, Waislamu wakati mwingine wanaelewa Kwamba Yesu ni mtoto wa Mariamu aliyezaliwa pale Bethlehemu, lakini kabla ya hapo hawana habari na yeye kabisa.
Naam. Hawamjui.
Na tunaposoma Biblia, Biblia inaelezea ya kwamba kuna wakati mwingine Yesu alikuwepo kabla ya kuzaliwa na Mariamu. Na hali hii ya kusema ya kwamba amezaliwa na Mariamu na alikuwepo imekuwa hali tete. Hii jambo kuingia katika akili za Waislamu ambao ni wenye itikadi kali inakuwa ni vigumu.
Naam. Yaani mwalimu, labda tungesema Waislamu wanajua tu ngozi ya nje, lakini ya ndani Yesu hawaijui.
Naam. Hawajui.
Hii ndio inawasumbua.
Kwa hivyo tunataka tuweze kuleta ngozi ile ya ndani sasa ambayo maandiko yataweza kuyadhihirisha.
Naam.
Kwa mfano Onyango,
Naam. Naam.
ukimuuliza Muislamu ya kwamba Yesu ana miaka ngapi, watakuhesabia miaka ambaye alikuwa hapa duniani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanajua hiyo miaka peke yake.
Hiyo wanaijua sana.
Lakini tunaposoma maandiko, hebu tusomee Yohana 8 mstari wa 56, ambaye tukisoma tunapata ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani aliwahubiria Wayahudi ya kwamba msifikirie mimi nimezaliwa na Mariamu, bali mimi ni mzee kuliko Ibrahimu. Hili ni jambo ambalo ni vigumu sana kuingia katika akili za Waislamu wenye itikadi kali. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema hivi, wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahimu
Ndiyo. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu. Wayahudi ndio wanauliza, wewe u mkubwa, una umri mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa na manabii wengine wamekufa.
ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya unani?
Wewe unajifanya u nani?
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Akasemaje? Nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Nyinyi hamkujua. Ndiyo.
Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama nyinyi, lakini namjua na neno lake nalishika.
Maliza. Ndiyo. Ehe. Namjua na neno lake nalishika.
Ibrahimu baba yenu
Ibrahimu huyo mnayedai ni baba yenu
alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu,
alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu, naye akaiona na akafurahi.
naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia,
Wayahudi wakamwambiaje?
wewe hujapata bado miaka 50
Wewe haujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu?
na umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia,
Ndiyo. Amini amini nawaambieni,
ye Ibrahimu asijakuwako,
yeye Ibrahimu asija kuwako.
mimi niko.
Hili jambo lishike vizuri. Biblia inasema ya kwamba, na hii si maneno ya Paulo, maana Muislamu akitaka kukataa ukweli wa Yesu Kristo anajificha. Hiyo maneno ni ya Paulo. Sasa hiyo si ya Paulo sasa, ambaye Yesu mwenyewe anasema, na Yohana ananukuu maneno yaliyotoka kwenye mdomo wa Yesu ya kwamba Ibrahimu asija kuweko, mimi niko. Kwa hivyo Ibrahimu na Yesu, utakapoulizwa nani mzee kuliko mwingine, Yesu ni mzee kuliko Ibrahimu. Lakini ukiwauliza Waislamu ama watu wa mwilini, watakwambia ya kwamba Ibrahimu ni mzee kuliko Yesu, kwa sababu wanajua tu umwili, wanajua umwili.
Naam.
Na ndio naona sasa wanasubua katika ulimwengu mzima, na kuelewa inakuwa ni ngumu.
Wa Yesu
Unajua Mwarabu kuna vitu fulani anasema sumun bukumun umuyun. Yaani unapata ya kwamba watu wamefunga akili zao, wamekaa kama viziwi na vipofu, hawaelewi.
wamekuwa kama viziwi, vipofu, hawaelewi. Naam.
Sasa Onyango, wakati mwingine tunaona ya kwamba Yesu mpaka anajua kitu ambacho kiko ndani ya akili ya mtu.
Naam. Naam.
Kabla hajasema Yesu ashajua.
Hata moyo wake,
Hata moyo wake anajua, hata mawazo.
hata mawazo.
Hebu nisomee 9:4 kitabu cha Mathayo. Yesu alikuwa anasoma mpaka mawazo yako akiwa hapa duniani, anawaza. Wewe ukiwaza tu anajua unawaza nini. Sasa wewe niambie, ni nabii yupi katika manabii wote ambao wewe unawajua, ambao walikuwa wanajua mawazo ya mtu hata kabla hajaongea? Hebu soma.
Mathayo 9 mstari wa 4, msikilizaji, anasema hivi.
Hebu anzia mstari wa 3.
3 inasema, natazama baadhi ya waandishi wakasema
Ndiyo. Natazama, baadhi ya waandishi wakasema anakufuru huyu.
nafsini mwao, anakufuru huyu. Naye Yesu hali akijua mawazo yao,
Naye Yesu hali akijua nini? Sasa wewe niambie, ni nabii yupi anayeweza kujua mawazo yako? Lakini Yesu Alijua mawazo yao. Unaona eh? Na hapa ndipo tunaona ya kwamba Yesu ana jambo lingine extra la kibinadamu. Na ndio naona Biblia inapozungumza katika Wafilipi 2, Wafilipi 2:5, nafikiri Wafilipi 2:5, ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu watu wakati walipomuona kama mwanadamu alinyenyekea tu akasulubishwa.
Naam.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba alikuwa na mfano wa mwanadamu. Alikuwa na mfano wa mwanadamu. Na Biblia inaposema hivi inasema hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Hebu soma usikie.
Andiko zuri sana mwalimu.
Ndiyo.
Iwe na nia hiyo ndani yenu,
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu,
ambaye pia ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Sasa wewe unaposikia Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu, unaelewa nini? Hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Unaelewa nini? Maandiko yanaposema Yesu hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Ehe.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
akawa ana mfano wa mwanadamu. Onyango, leo nikisema wewe umechukua mfano wa ng'ombe, wewe ni ng'ombe.
Naam. Naam. Mimi si ng'ombe mwalimu.
Mfano utapokuwa mfano haukui chenyewe.
Ni mfano tu. Naam.
Kwa hivyo Yesu kama alikuwa mfano wa mwanadamu, alikuwa boga ama alikuwa kuku?
Naam.
Basi alikuwa Mungu, alikuwa na uungu wake, ya kwamba yeye ana uungu ndani yake kabisa, 100% ana uungu. Lakini uungu wa Yesu abadan Waislamu hawawezi wakaujua. Hebu na maana hatuendi sana, tuko na muda mchache tu ambao tunataka tuweze kuangazia, lakini mada hii tutakuwa tunaenda nayo kwa part 1, part 2, part 3. Tutaenda nazo vizuri, lakini sasa leo nataka tuweze kuangalia ya kwamba Yesu kuna vitu vilifanyika kwake ambavyo hakuna mwanadamu yoyote anaweza kukubali kufanyiwa vitu kama hizo.
Naam. Naam.
Kama kitu la kwanza, Yesu amesujudiwa. Na hakuna mahali tumeona ya kwamba Yesu anasema usinisujudie, mimi si Mungu. Katika, hebu nisaidie 4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo kuna andiko ambao watu wengi huwa wanalisoma lakini hawalielewi. Yesu anasema ya kwamba yule anafaa kusujudiwa ni Mungu peke yake.
Naam.
Na kama Mungu ndiye anafaa kusujudiwa, tutaangalia tuone ya kwamba Yesu alipokuwa anasujudiwa, kwa nini hakukataa aseme ya kwamba usinisujudie mimi? Hebu soma tusikie.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani,
Ndiyo. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. Ehe. Basi kwa hivyo Yesu anasema yule anafaa kusujudiwa ni Mungu peke yake, na ndiye anafaa kuabudiwa. Na ndio unaona katika Matendo 10:25 mwanadamu ambaye ni Petro. Petro ni mwanadamu tu, alikuja kusujudiwa na Kornelio. Na Petro alimuinua Kornelio akasema ya kwamba usinisujudie maana pia mimi ni mwanadamu. Kwa hivyo Kornelio hangesujudia Petro maana Petro ni mwanadamu, lakini itakuja nitoe andiko Yesu akisujudiwa na hakatai. Sasa wewe ukuje uniambie Yesu kwa nini hakukataa kusujudiwa? Usikuje tu kuanza kukurupuka matusi huko chini na haujajibu hoja zangu. Hebu soma hiyo.
Inasema mwalimu, andiko hilo, Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka mlaki, akamwangukia miguuni akamsujudia.
Ndiyo. Petro. Ndiyo. Aha. Twende.
Lakini Petro akamuinua, akasimama, akamwambia, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Lakini Petro akamuinua akasimama. Simama. Unaona, kwa hivyo huyu Kornelio alikuwa amsujudia Petro na ni mwanadamu. Petro akakataa akasema, simama, mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu
Kwa hivyo Petro hawezi kubali kusujudiwa.
hawezi.
Twende kwa Yesu tuone wakimsujudia kama anakataa.
Naam.
28:17 Mathayo. Yesu anasujudiwa na bado haongei. Sasa wewe utakapokuja usikurupuke matusi, uje uniambie kwa nini Yesu alisujudiwa na hakukataa kama vile Petro alivyokataa. Hiyo ni hoja, na tena ukija uvunja hiyo. Unajua hoja haipigwi mawe.
Hoja ipigi mawe mwalimu.
Hebu soma hiyo.
Wala inasema hivi, nao walipomuona walimsujudia.
Naam. Naye alipomuona, walipomuona walifanyaje?
Walimsujudia.
Sasa hoja yangu Onyango hapa ndiyo hii.
Naam.
Si amesujudiwa?
Naam.
Yule Petro si amesujudiwa?
Naam.
Amekataa.
Petro amekataa.
Si Petro amekataa.
Amekataa.
Sasa mimi naomba andiko moja kuanzia Biblia Mwanzo 1 mpaka Ufunuo. Yesu anasujudiwa, anasema usinisujudie.
Hiyo mwalimu haipatikani.
Sasa utasikia huu, unajua ikaenda ikakuwa.
Sasa hiyo ni mdomo ambaye hailipiwi kodi. Hoja huna, umebaki tu kelele. Sasa tunakuja sasa Onyango, tunakuja tunaangalia kuabudiwa sasa.
Naam.
Maana Yesu amesema umwabudu Mungu peke yake.
Peke yake.
Hebu nipe Qur'ani.
Qur'ani
Qur'ani 10:90. Qur'ani 10:90. Waislamu nataka msikilize hii Qur'ani sasa. Hii Qur'ani nataka nijenge hoja katika hii Qur'ani. Kidonge cha hoja, wewe ukija usije na mawe, wewe uje tu na hoja nzito kuliko hiyo. Hebu soma.
10:90 Surah Yunus inasema, na tukawapitisha wana wa Israeli
Ndiyo. Ehe. Nasemaje? Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari.
katika bahari na Firauni na majeshi yake.
Na usisahau hili ni tendo ambao tayari limeandikwa kwa Biblia.
Kwa Biblia, yani copy pasting
Muhammad akaja akaweka hapo. Na asikuje kusema ati ya kwamba ati ni wahai. Maana hii wahai ama ufunuo basi ni ufunuo iliyokuja kwa Musa, yeye akaja akachukua, alafu anasema ati oh, hakuna ufunuo iko hapo.
Asiwa tena. Hii si ufunuo mwalimu.
Soma tusikie.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari na Firauni mafarao na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abuduye kwa haki
Aha. Alisemaje? Naamini ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki
ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
ila wale wanamwamini wana wa nani?
Wa Israeli.
Sasa kumbe wale ambaye wanaaminiwa, yule ambaye anaaminiwa na wana wa Israeli ama Wayahudi, huyo ndio ambaye anafaa kuabudi.
Naam. Naam. Kuabudiwa.
Sasa mimi nataka niangalie Yesu akiabudiwa sasa, na yule anafaa kuabudiwa ni wale ambaye Wayahudi wanaamini.
Naam. Wanaamini.
Hebu nisaidie Luka 23, 24 mstari wa 52. Sasa tukuje tuone Yesu akiabudiwa kabisa, wewe ukuje uniambie kwa nini hakukataa kuabudiwa? Maana walimwabudu. Walimwabudu. Hebu soma tusikie.
Luka 24:52 mtazamaji.
Ndiyo. Wakafanyaje?
Wakamwabudu Yesu, kisha wakarudi Yerusalemu.
Ehe. Sasa Yesu ameabudiwa hapa na wale wanamwabudu hapa ni wana wa Israeli, maana ni Wayahudi. Hawa wanafunzi wa Yesu ni Wayahudi.
Wayahudi
Na Qur'ani inasema yule anayeabudiwa na Wayahudi ndiye wakwe.
wa kweli
Sasa kuja pinga useme ya kwamba leo huyu Yesu ambaye ni mwana ni huyu Yesu huyu huyu ambaye anaabudiwa na wana wa Israeli ndiye mnasema la wakubali bila kujua.
ndi
Mmemfanya kuwa kama masanamu yale yako Maka kule kwenye msikiti.
hatari sana.
Sasa unajua kule kwenye msikiti, na hiyo tutakuja kuzungumzia, maana kule kwenye msikiti kuna kidonge pale wamekiweka pale katikati ya msikiti, huku wanatudanganya, oh tunaangalia Maka.
Tutakuja kuzungumzia hatujagusa hiyo.
Mnaangalia Maka na wale wako Maka wanaangalia wapi? Sio unaona. Hiyo msikiti iko round, kuna kisanduku kiko pale, na ukisema tu ufungue wanakupiga risasi.
Alafu mwalimu hata wakisujudu waangalii Maka, anaangalia mahali Muhammad alienda.
Na ni kweli. Wanatudanganya, wanaangalia Maka na wanakuwa wameangalia chini. Maka ni chini. Sasa tuendelee.
Haya, tuendelee.
Kwa hivyo kitu ambaye nataka niseme ni ya kwamba Yesu ana uungu wake ambao hauwezi ukapinduliwa wala ukapinduka, haiwezekani. Maana maandiko yamesimama kidete na uungu wa Yesu unasimama pale pale. Hebu nipe 10:30 kitabu cha Yohana. 10:30 kitabu cha Yohana, wakati Yesu aliposema mimi na Baba tu moja, Wayahudi waliokota mawe kama vile Waislamu wanaweza okota mawe leo. Kwa hivyo Waislamu na Wayahudi ni kitu moja. Na wakati ambapo Waislamu unasema kwenye Qur'ani 5:82 ati Wayahudi ni maadui. Sasa ni maadui aje na mna imani moja? Wakati Yesu anaposema mimi na Baba tu moja. Hebu soma.
Mimi na Baba tu umoja.
Maliza.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Ehe. Atuamfanyaje?
Wampige.
Kwa sababu amesema mimi na Baba tu.
Umoja.
Na leo tukisema Yesu na Baba ni umoja, wanafanyaje?
Naam. Wanaokota mawe hivyo hivyo tu.
Wanaokota tu mawe. Hii hawa watu wametukana Mungu, wamekufuru hawa.
Naam.
Sasa wamekufuru wakati andiko limeandikwa hivyo. Hii Qur'ani imekuja juzi ndugu zangu. Hii Qur'ani hatuwezi kuitegemea. Pia hata yenyewe inakubali, haiwezi kategemewa hii.
Naam. Haiwezi kujitegemea.
Hebu nipe hiyo 10:94 Qur'an. Ingawa wameona sasa mpaka waweke mabano waseme waliosilimu.
Mabano.
Sasa unashindwa waliosilimu tena watauliza nani na wamesilimu.
Waliosilimu.
Hiyo hii vitu vingine.
Utaulizaje mtu amesilimu mko naye hapa?
Na mnaambiwa nyinyi muulize.
Kauli zenu.
Na sasa huyu ambaye amesilimu si Muislamu.
Naam.
Sasa atakujaje tena muulize? Waislamu saa zingine hata mnachekesha sana. Hebu soma.
10:98 nasema, na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia.
Ndio. Na usisome hiyo mabano yao.
Hatusomi hiyo mwalimu, hiyo sio Qur'ani kwanza.
Hiyo ziko Qur'ani.
Kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Nani? Na kwa hivyo kuna Waislamu wanaambiwa kama kuna vitu ambavyo hawajapata vizuri, waulize wale wasomao vitabu kabla ya na Biblia ndio kitabu ambacho kilikuja mbele Kimekuwa kimetangulia Qur'ani.
Naam. Kabla yake.
Kwa hivyo Biblia ndiyo iko na ukweli wo.
Wote.
Hii Qur'ani haina ukweli wote. Waislamu mkiamini tu Qur'ani tu peke yake, jehanamu inawakodolea macho.
Na mwalimu umeleta wazo zuri.
Naam.
Kwa ina maana wewe sasa ukiandika kitabu na uweke story ya Musa vile alivuka bahari, ina maana hiyo ni ufunuo.
Naam. Si wahai, si ufunuo.
Ni nini hiyo?
Hiyo tu tunaweza sema ni hadithi tu. 64 40 na ngapi? 68 44. Hebu soma hapo. Hii ni hadithi ya Muhammad hii.
Inasema hivi.
Na unajua Muhammad mpaka wakati anapokufa, nitakuja nisungumzie hiyo.
Naam.
Alikuwa anaita wale maswahaba wake, anawaambia kujeni niwaandikie vitu zingine msisahau. Alafu nakwambia Muhammad hajui kuandika na anasema ati akuletewe karatasi aandike.
Mkataba wa kuandika.
Hey.
Na mwandishi mwingine alikuwa Mkristo.
Naam.
Walikosana baadaye. Masuala sijui ya nini sijui, Mungu anajua zaidi, tutaongea baadaye.
Sawa.
Inasema niache na wanaokadhibisha hadithi hii Qur'ani.
Naam. Nini? Basi, kwa hivyo hii Qur'ani ni hadithi ambaye amechukua chukua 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 mahali kwingine kwingine akahadithiwa, mtu anakuja wala kabina fai akamhadithia. Hadija akamhadithia na yeye anaandika tu. Huku kwingine anakuja ati sijui kuandika na huku anaandika.
Anaweka.
Kwa hivyo wapendwa, uungu wa Yesu unasimama pale pale, na Yesu ana uungu ambao tutaendelea kuchambua tukiwa na Ustadhi Onyango, na usibonyeze kidunde. Basi tunaendelea na tutarudi tena masaa ya saa 3 kamili. Shukran na mubarikiwe.
Mungu akubariki. Amen.
Wito huu mnapewa ni kweli, watumishi wa Bwana msikie. Hakika hakika twasisitiza kwamba usipozamishwa kwa maji mengi, kisha kwa jina la Baba, Mwana na Roho, mbinguni huendi. Wito huu mnapewa ni kweli, watumishi wa Bwana msikie. Hakika hakika twasisitiza kwamba usipozamishwa kwa maji mengi, kisha kwa jina la Baba, Mwana na Roho, mbinguni huendi. Usiogope na tena usisite, wito wa wokovu unapotolewa, usiangalie mwenzako, labda hayuko kwenye safari ya mbingu. Piga hatua, rudi kwake Yesu, jisalimishe kwa Bwana. Piga hatua, rudi kwake Yesu, jisalimishe kwa Bwana. Usiogope na tena usisite, wito wa wokovu unapotolewa, usiangalie mwenzako, labda hayuko kwenye safari ya mbingu. Piga hatua, rudi kwake Yesu, jisalimishe kwa Bwana. Piga hatua, rudi kwake Yesu, jisalimishe kwa Bwana.